Wangu.
Wewe
Najua nimekukwasa sana, tena nimekuumiza sana, ila nimeona uwepo wako katika hii nyumba.
usiniletee mzaa, sawa? Haya ni matani Teddy.
Miriam,
Usiniletee matani, sawa? Sawa?
hapana Miriam, mke wangu,
Vipi dada? Sasa utanijibu. Vipi dada?
Nipo salama. Niambie unataka nini?
Ni salamu tu.
Na
Ndio tupango. Ndugu yangu.
Hey.
Uko bado hapa?
No, angalau unakuja hapa na nusu mpaka kijiko inaanguka. Unasemaje?
Ndugu yangu, lakini unajua leo siku imekuwa refu.
Aje suni, hebu niambie kumeendaje?
Lakini nilikuwa nimesahau. Nimeona bibi yako mahali. Nimeona bibi yako mahali.
Bibi yangu.
mimi sipendi salamu za bure. Kama una hela nipe.
Hela. Wewe. Hivi umejitazama mtu unaitisha hela. Hebu jiangalie vizuri, jiangalie.
Ndio.
Mwisho jiangalie kwenye kioo ilikuwa siku gani?
Leo asubuhi nikiamka.
Wewe mwenyewe hata shepu huna, unaniambia unataka salamu za hela. Wewe mpumbavu nini? Hebu jiangalie.
Angalia hapa. Wewe mwenyewe huna pesa. Angalia viatu ulivyovaa. Ona.
Tazama macho yangu, nimeona uwepo wako katika hii nyumba. Nahangaika kwa sababu ya penzi yako Miriam. Naomba tuanze upya kama zamani. Nakupenda Miriam, nakuahidi kuwa mume mwema na kufanya mwanamke bora katika ulimwengu mzima. Nisikize Miriam, nakupenda tafadhali.
No, bibi yako ako na sponsor.
Fanya nini?
Na huko hapo unakula chipo na bibi yako ako huko ako na sponsor.
Wewe uko sure kenye unaniambia?
Mimi ni wazimu. Abu niangalia mimi nakaa wazimu.
Pengine wewe ni wazimu kwa sababu hebu acha kunipima. Unajua mke wangu navyomjua, Hawezi fanya vile unaniambia.
Ha. Wewe unajua mke wako?
Mimi namjua vizuri sana. Kwanza mimi sijui mke wangu.
Wewe kwanza utabebwaje kama mtu ajaenda shule? Kwani mimi wewe mimi nakwambia tu kweli, unajua mimi ni best yako, mimi siwezi kudanganya.
Yaani umeanza sasa kunipima, si ndio?
Sikupimi. Siwezi kupima.
Unajua wewe unaharibia mke wangu jina.
Mke wako na kuopa na sponsor. Mimi namharibia jina, ndaanza aje?
Unajua wewe unajua umeletea hapa ripoti kwa sababu kwa tamani mke wangu.
Nani mimi?
Sikuwa na mezi ya mate.
Kwani mimi na mimi?
Yaani umekuja kuniambia ndio sasa tukosane upate nafasi ya kumchukua, si ndio?
Mimi na mke wako. Kwani sina akili?
Wewe. Unajua
Kwani unataka kunipiga?
hebu nyamazie sawa.
Unataka kunipiga?
Hebu nyamazie sawa.
Unataka
Unakuja hapo kuniambia nini? Hebu enda zako.
Sasa umeanza kunisumbua na ukiendelea hivi ndakufumania.
Hatutafanya nini?
Ndakufumania mimi.
Hebu jaribu. Mara mwisho mwanaume kuniongelesha hivyo, nilimcharaza mpaka akasahau njia ya kwenda kwao. Kwanza angalia kofia yake.
Sasa huyo alikuwa yule mwanaume. Mimi tu mimi. Huwezi fanya kitu jambo kama hilo, unaweza kupeleka mochwari. Sawa?
Atutanipeleka wapi?
Nipo chini ya miguu yako,
Niache. Hii labda katika maisha yetu ya usoni ambayo mimi sioni tena.
niamini Miriam,
Sitaki uongo tena.
naomba niamini.
Nimechoka na uongo Teddy. Umenisukuma, umenisukuma ya kutosha wewe. Nimechoka.
Tafadhali Miriam.
Niko chumbani eh? Na usinisumbue.
Pole dada.
Pole ni dawa. Pole inaponya. Mbona wanikanyaga?
Hivi wewe wadhani nimekukanyaga vipi? Wadhani nimekukanyaga kimaksudi eh?
Ndiyo.
Nimekukanyaga kibahati mbaya.
Umenikanyaga kimakusudi. Yaani wafikiri kwamba mimi nina kichaa, sio? Hauna macho, hauoni miguu yangu iko hapa?
Hivi visirani za mumeo zimekuingia kichwani eh? Usiniletee mdomo mimi.
Wacha nikuulize. Mume wangu anatokea wapi? Ugomvi wangu na mume wangu watokea wapi? Mbona hautaja hapa?
Hebu nisikize. Sai mimi ni mtu mkubwa, huwezi kunigombeza mimi eh? Ha!
Okay. Ah, naona. Saa hii ushamea. Zishashikika kwa mkono. Sasa una mdomo wa kujibishana nami, si ndio? Si ndio?
Chwari.
Wewe unaweza ua hata mende.
Hey, sasa hata afadhali mende na nguvu. Wewe jiangalie, wewe una nguvu kweli? Wewe unaweza fanya nini sasa? Hebu we, hey, sijaribu. Yaani usiniguse. Sawa? Ona, ni vile kwani hey,
Wewe.
Vipi vipi vipi?
ona, ona, sikizeni, mimi siko ona, susikie.
Nini unataka kuchapa dadangu? Unataka kuchapa dadangu? Hebu kwanza toa hii kofia.
Toa kofia.
Hebu kwanza toa hii.
Ona, sikuwa na ubaya.
Wewe.
We, ona, sikuwa na ubaya.
Unataka kuchapa dadangu? Jaribu kunipiga uone.
Ulikuwa unataka kunipiga.
Yani ilikuwa hivi. Nilikuwa namwambia tudumishe amani. Sasa ndio nilikuwa nimeinua hivi mkono.
Ha?
Dumisha amani nini hapa?
Atudumisha amani ulikuwa unataka kunipiga. Ulisema unanipeleka mochwari. Kuja hapa.
Ona.
Enda chini. Unataka kupiga dadangu?
Kaa chini. Kaa chini.
Ona, tuongee, tusubiri tuongeeni sawa.
Hakuna kitu cha kuongea hapo. Wewe unataka kupiga dadangu.
Hey! Unashikaje mwanaume?
Ulisema utanipeleka mochwari, nipeleke.
Unataka kupiga dadangu.
Hapana, nilikuwa nataka kukupeleka ziara.
Nikupeleke sasa.
Hapa.
Yaani nilikuwa nampapasa uso hivi.
Hey, hatulikuwa nipapasa uso.
Tunaelewananga naye yani ni kama hey, hey.
Kaa chini. Kaa chini. Wewe.
Hapana bwana.
Wewe.
Sikuwa nataka kumpiga. Nilikuwa hapana, hiyo ilikuwa tu hadithi. Nilikuwa hey.
Wewe. Usirudie tena. Umesikia?
Sikize, kwa hii nyumba mimi ndio kusema. Hivi wewe ulishaenda kwa mumeo ukarudi hapa? Usidhani mimi nimeoleka. He.
Sasa unataka kuniambia hili jumba, hii nyumba hapa ni yako, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Ndio nini?
Sikukwambia uende uoleke. Mimi bado naishi na mama yangu eh. Mimi siwezi kwenda kuoleka nikiwa bado mdogo.
Wacha nikwambie. Sina mzaha. Na ujue mimi mkubwa wako.
Fanya kenye unaweza fanya. Sikuogopi, umesikia eh? Mimi sikuogopi. Mimi sasa ni mtu mkubwa.
Wewe, watu naweza kutandika vibaya sana.
Fanya, nipige, nipige. Mimi sikuogopi.
Wewe ni kijitoto, kitoto kidogo sana. Wasikia?
Hebu niangalie.
Hauwezi nitishia, sawa? Hauwezi.
Niangalie kutoka juu mpaka chini. Na kama mtu ambaye alienda kwa mumeo tena akarudi akachia mumeo mtoto. Hey!
Umwona nini sasa?
Jaja la mama.
Ah, mama alikuwa na shughuli mingi nyumbani, ndiposa nimekupigia mimi.
Tangu lini mama akawa na kazi muda wa kukujia shuleni?
Alikuwa anazungumza na babako.
Baba amekosa tena?
Hapana, ila alikuwa anampea zawadi.
Shangazi, baba anayemjua ampe mama zawadi.
Zari, hebu nisikize. Haufai kumwekea babako chuki kwa kuwa ana ugomvi na mamako. Na isitoshe wale wanaopendana hawagombani ila wanapendana. Sawa?
Sitaki kusikia neno lolote kuhusu baba, maana mimi penzi ninalo ni lako tu na la mama peke yake.
Ah, Zari, usiwe hivyo. Haya, twende basi.
Nikikuuliza umeona nini?
Jiangalie, we mtu mkubwa, unafaa kuwa kwa mumeo saa hii.
We.
Wanisukuma mimi?
Ndio, utafanya nini? Utafanya
Nitakukanyaga wewe.
nami hapa nitakuvunja vunja.
Nivunje, nivunje.
Eh? Nitakuvunja vunja mpaka.
Hey, ni nini kinaendelea hapa?
Ni huyu hapa mwana.
Utamvunja, atakuvunja. Naomi, Hamisa, mbona wasukuma mwenzako?
Mama, mimi nitamkanyaga huyu kama livyo kama kunyonya titi la mama. Hebu muangalie.
Hey, hey, huyu ni mkubwa wako.
Mwambie, mweleze.
Jiheshimu pia wewe.
Mimi hata sina shida.
Mbona mwagombana kwa nyumba?
Huyu mwenyewe hapa ndiye ameanza. Wacha nitakueleza.
Mama, huyu msichana huyu katoka kwa mumeo kukuja kunigombeza hapa. Mimi hata sikumbuki mara ya mwisho yeye kunigombeza. Mimi sitaki kelele, na achane na mimi.
Hehe. Watoto wa siku hizi kweli hamna adabu. Kwani mwataka kuniua?
Unaweza kuwa unakumbuka siku tulipokuwa tukitoka sokoni, yule mwanamume ulikuwa ukizungumza naye pale kando ya barabara, huo ni mpenzi wangu, na mimi wala sikufurahia jinsi ulivyokuwa ukimtaja mapenzi.
Hivyo achika nini?
Nini ya kufurahisha?
Mbona una ujinga?
Ujinga gani?
Una ujinga?
Ujinga gani dada?
Yule kakangu ndugu yangu.
Wasemaje?
Kakangu huyo.
Uongo, si kaka yako, mpenzi wangu.
Mpenzi wako sijakataa, ila mimi siwezi mpenda maana huyo ni ndugu yangu.
Ni mpenzi wangu. Uongo, sikuamini.
Baba mmoja mama mmoja.
Wewe ni muongo, huyu ni mpenzi wangu.
Sijakataa kama ni mpenzi wako, hiyo ni sawa, mimi nimekubali. Ila unapaswa ujue kuwa huyo ni ndugu yangu.
Haya basi najua, lakini huo ni mpenzi wangu.
Sawa, karibu kwenye familia.
Mama, pole.
Hebu mniondokee na wewe unikome.
Unasikia mama? Huyu mtoto hata hana adabu.
Nimesema yaishe.
Haujamfunza adabu.
Nimesema yaishe. Naomi, sitaki kuona mkigombana na dadako. Yaishe.
Sawa, lakini umuongeleshe, umfunze adabu.
Letea maji ninywe, letea maji ninywe. Watoto wa siku hizi hata hamna adabu. Hamwezi ona nimeingia. Magombana hata mbele yangu.
Mama yeye akaanza, sasa mimi ningefanya nini?
Ni mdogo wako?
Lakini wajua, anafaa kuniheshimu pia mimi. Sasa mimi anaanza kuniambia sijui mambo na mume wangu, sijui nini jamani. Hey, mimi hata nimechoka.
Mko na tabia mbaya sana. Maji ni machafu.
Hai mama, maji masafi haya. Nimetoa hapa tu.
Ya, ila uache ujinga, uache upumbavu.
Na mbona hiyo siku ulikuwa unamtazama kwa macho ya mapenzi?
Sababu ni ndugu yangu, kwani napaswa kumchukia ndugu yangu?
Utamtazamaje ndugu yako kwa macho ya mapenzi?
Mapenzi. Mlikuwa mnataka nimtazame vipi? Mlikuwa mnataka nimfanye nini? Nimpige? Huyo ni ndugu yangu, mama huyu, baba huyu, tuna damu moja.
Sasa nifanyeje?
Kwa hivyo siwezi mpenda, siwezi kuwa girlfriend yake. Mwapaswa ushike hilo. Uache ujinga ulio nao na upe asije akakwambia vitu hakuna.
Hivi mwanisukuma? Nikuulize. Ilikuwa lazima uniambie mimi nina ujinga?
Una ujinga na upumbavu na utoto.
Acha basi nikwambie kama mimi mjinga unijue mara mbili.
Nikuulize. Mimi mjinga.
Wazaje msukuma wewe? Wewe mjinga nakwambia, wewe mjinga.
Mimi mjinga.
Wewe mjinga, Fatuma mjinga.
Mimi mjinga. Mimi mjinga. Mimi mjinga. Sikizeni hapa. Nataka mnisikize na msikize vizuri. Ujinga na upumbavu na utoto mlionao mkomae. Kesho tena mjue mnayeongea na yeye. Nakwambia. Kwani uko na nywele zako za upumbavu wewe.
Rihana, waendeleaje?
Endelea salama, nawe je?
Pia. Mbona wapita ni kama hujaniona?
Ni shangazi ile sijakuona.
Wataka kuniambia hivi vile unatembea, akili ziko mahali pengine?
Shangazi, nina mawazo. Watu wanamwongelea binamu yangu Naomi vibaya,
Ya wakisemaje?
wakisema kuwa alifukuzwa. Wanasema alifukuzwa na mumewe. Mimi jambo hilo halinifurahishi.
Wanadamu wana mambo, hawataacha kuongea, maana kila wanachosema ni tofauti na yale yaliyotendeka.
Wanasema pia alifukuzwa baada ya kushindwa kupika na kumtunza mtoto.
Mwanangu Rihana, wewe wamjua Naomi,
Ndio namfahamu.
wajua ya kwamba nimemfundisha maadili yaliyo mema na hakuna kitu ambacho sijamfunza. Jambo ambalo najua ako na tatizo moja, nalo ni hasira. Yeye mwenyewe ndio kaamua kuondoka hata baada ya mume wake kumkataza.
Mimi naye nampenda sana Naomi kwa sababu anajua anachohitaji maishani.
Lakini nimejua ukweli leo. Nitapigania familia yangu.
Ndiyo, tutaipigania pamoja.
Sitakubali mtu yoyote aharibu jina ya familia yangu.
Sawa, shangazi. Acha mimi nielekee nyumbani. Na usahau pia kumfahamisha Naomi kuwa ninaye hapo hapo. Mtu yote ataleta mdomo tutampiga pamoja.
Tutapigania familia yetu.
Ndiyo, umoja ni nguvu.
Sawa sawa, wacha mimi naenda zangu sokoni, tutaonana.
Sawa, acha pia mimi nielekee nyumbani.
Na tupiganie familia.